Bila kupoteza muda,
Without losing your time.
bila kupoteza muda,
Without losing our time.
twende tukaangalie maneno ya Bwana.
Let us all see the word of God.
Ninao ujumbe ambayo Bwana amenipa, ambao Bwana amenipa unaosema
I have the message that God have given me. That God Lord have given me. That say, agree to the voice of.
usikubali sauti ya ubembelezi
Don't be agree the voice of attractive that cannot destroy you.
isije ikakugharimu. Usikubali sauti ya ubembelezi
Don't agree the voice of attractive
isije ikakugharimu.
that you to be not you.
Kwa nini?
Why?
Tunaenda kujifunza kwa habari ya mtu mmoja anaitwa Samson.
We are going to talk about one person called Samson.
Mtumishi wa Mungu anaitwa Samson.
The servant of God called Samson.
Huyo mtumishi wa Mungu Samsoni
That man of God is Samson.
alizaliwa kwa kusudi.
He was me born by purpose.
Alizaliwa kwa kusudi.
He was born by purpose.
Mama wa Samsoni alitokewa na malaika.
The mother of Samson was to be a Peter with the angel.
Msoma kitabu cha Waamuzi sura ya 13
When reading the book of Judges, chapter 3,
kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea.
from verse 1 up to 14.
Malaika wa Bwana akamtokea yule mama ambaye ni mke wa Manoa.
And angels appear to that woman. That is our wife of Manoah.
Akamtokea yule mama, alikuwa shambani.
They appear now going to the farm.
Akamwambia, mama, umekuwa tasa siku nyingi,
And then now we have been burdened for many days.
lakini sasa utachukua mimba,
Now, you will tell you conceive.
utamzaa mtoto mwanaume,
You will get the wrong child.
na yeye nywele zako usije ukazinyoa, wala usitie kitu chochote katika maisha yako, maana utamzaa mtakatifu wa Bwana.
And don't cut in his hairs. And don't do something in your life because you will be born in the servant of God.
Usinywe kileo wala mvinyo, maana unayemzaa ni mnadhiri wa Mungu.
Don't eat your alcohol or because the one who going to born is the servant of God.
Haikuishia hivyo, akaenda akamwambia mume wake.
But not ending up there, but you must now focus.
Siwezi kuelezea yote, nafikiri kwamba unaweza kusoma kitabu cha Waamuzi sura ya 13 na sura ya 14 na sura ya 15 mpaka sura ya 16.
I cannot pray that when you read the book of James, chapter 13 up to 14, up to verse of chapter 15, up to chapter 16.
Utazikuta hizi habari kwa sababu ya muda, siwezi kuyaelezea yote, lakini tunamuona Samsoni akazidi kukua.
You get this information according to the time. I cannot explain those. But you see there's something possible now to grow.
Siku moja akaenda sehemu, sura ya 14, akaelekea Timna.
One day now he goes somewhere. To now chapter 14. He was seeing now Tina.
Huku akakutana na mwana simba.
Meet you is a lion.
Biblia inasema katika kutembea tembea kwake akakutana na simba huko porini.
Bible say now when he was walking, he meet with the lions. And that he to the sorry.
Samson, kumbuka kwamba alikuwa nazo nguvu bado, alikuwa nazo nguvu bado.
But the Samson was having three having power. He was having the power.
Alipokutana yule simba kule porini, simba ilikuwa kwamba akaunguruma akitaka amrukie Samsoni, lakini Samsoni alimpasua na kumchanachana, maana alikuwa bado anazo nguvu.
When he meet up that lion, and that he was forest. And when the go, he going now to attack the Samson. But Samson have now displayed for him because he was still having the power.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Haikuishia hivyo, akaenda kuelezea sasa, kuelezea wazazi wake wawili wakitegue, japo kwa ilishindikana, lakini
And not ending what going to take his and one cannot that will be the person. But at the end of the day,
mwisho wa siku Samsoni anaenda kuyaunguza mashamba ya Wafilisti kwa mienge, maana mke aliyempata kule alibadilishiwa.
tunamuona we see the Samson. Go now to burn the farm of Christian for our fire. Because I'm not in that person have been changed.
Badala ya kumpata aliyekuwa amempenda yeye, alitaka kupewa mwanamke mwingine.
That have been having for you. That is given that to another woman.
Samson akachukia, akaenda kuyawasha moto mashamba ya Wafilisti.
Samson have now said, going to burn the farms of Christian.
Wakaanza kumtafuta Samsoni.
You want me now to find him here.
Samsoni akakimbia.
The Samson in his land.
Tunaona pia huko mbele wakakutana tena watu wanaanza kuwapiga watu kwa
We have seen that. They go now to beat us.
Samson.
Alizaliwa kwa ahadi,
He was now got for the right.
alizaliwa kwa kusudi.
He was born for a purpose.
Na wewe yamkini siku ya leo na asubuhi ya leo hauko mahali hapa kwa bahati mbaya, hauko mahali hapa kwa bahati mbaya, uko mahali hapa kwa kusudi, uko mahali hapa kwa kusudi.
It may be for you today and this morning today. You are not here for the bad luck. You are here for not bad luck. You are here for the purpose. You are here for the purpose.
Liko kusudi ambalo Bwana ameliweka ndani yako tangu kuzaliwa.
There is a purpose that you God put in you. That is for your born.
Kuna kitu Bwana aliweka ndani yako.
There is something that God is making to you.
Umezaliwa kwa kusudi, umeokoka kwa kusudi, hivyo lazima hilo kusudi ulilinde.
You are born for the purpose. You have been saved by purpose. And that purpose you have to protect it.
Kile Bwana alichoweka ndani yako, kile Bwana alichoweka ndani yako, kama jinsi ilivyokuwa kwa Samson, alizaliwa kwa kusudi, na wewe umezaliwa kwa kusudi, umeokoka kwa kusudi, umehamia hapa kwa kusudi.
That God are making in you. That is something God is making in you. It's like for the Samson. It's a born for the purpose. And you have been born for the purpose. You have been saved by purpose. You have been moved here now by purpose.
Wala useme kwamba niko hapa kwa bahati mbaya.
It's not by bad luck.
Uko hapa kwa kusudi.
You are here for the purpose.
Haleluya!
Hallelujah.
Uko hapa kwa kusudi, umezaliwa kwa kusudi.
You are here for the purpose. You are born in the purpose.
Namba moja, kile Bwana alichoweka ndani yako hakikisha unakilinda.
The first. That's something that God will have you. Make sure you protect it.
Ninakumbuka mchungaji kama wiki mbili zilizopita
I remember the pastor like 2 weeks about.
alitufundisha wito na aina zake, wito na aina zake.
I will busy with the calling and their kinds. Calling and their types.
Akasema hivi, kile ambacho huwa unakifanya unasikia furaha,
I'm saying that at the same time you do and you feel happy.
kile ambacho huwa unakifanya ndani ya maisha yako au kwenye utumishi wako unasikia furaha, hicho ndo Bwana alichokuwekea.
That is something that you do in your life of this. That there's something God has making in you.
Hilo ndo kusudi la Bwana maishani mwako, ni lazima ulilinde.
That is the purpose of God in your life. You must protect it.
Huwa unasikia nini maishani mwako?
What do you feel in your life?
Kitu gani huwa unakifanya unajisikia kufurahi?
Which is something that you done and you feel happy.
Kama mimi mambo yangu mawili yale, nikiwafanya yale mambo yangu mawili yale, huwa najisikia furaha.
When if that are my two things, when I done two things, I feel happy.
Acha jambo la Injili, ninayo mambo mawili maishani mwangu.
Maybe people are doing gospel. I have two things in my life
Yale mambo nikiyafanya ninasikia furaha, ninasikia furaha.
that when I do that things, I feel happy. I feel happy.
Hilo ndio kusudi la Bwana aliloweka ndani yangu na ndani yako.
That is the purpose of God that you and in you.
Kitu ambacho unakifanya nyumbani mwa Bwana, kwenye utumishi wako, unasikia furaha, hicho ndio Bwana amekiweka, kilinde.
There's something that you done in of God. For your ministry, you feel happy. That is the something that you protect it.
Inasema kwamba kile Bwana alichoweka ndani yako hakikisha unakilinda.
I said there's something that God is making you. Make sure you remember that I say the message said that
Unasema kwamba ujumbe unasema kwamba usikubali sauti ya ubembelezi.
don't agree the voice of authority.
Usikubali sauti ya ubembelezi, isije ikakugharimu, isije ikakugharimu.
Don't agree the voice of authority. Don't allow to cost you. And not come to cost you.
Ziko sauti maishani mwako kwenye huduma yako zinazokubembeleza, zinazokunong'oneza, zinazokusemesha.
There are voices in your ministry that attract you now. That you was shouting for you. That are talking with you.
Kwenye huduma yako ya maombi unabembelezwa na njaa, unaambiwa wewe si ungekula tu.
For your ministry of prayer. You are being attracted with the anger. And you will eat now.
Hiyo ni sauti ya ubembelezi, wala usiikubali, wala usiisikilize.
That is the voice of attracting. Don't agree. Don't listen.
Kwenye huduma yako kuna sauti itakuja, inakunong'oneza, inakusikizisha, inakwambia hiki ukiache.
For your ministry, the voice will come. It will attract you now. It will listen for you. So that leave it.
Sauti ya ubembelezi inaweza kuwa mtu, inaweza kuwa chochote, anaweza kuwa mme akakubembeleza, akawa ni sauti, akafanyika sauti ya ubembelezi.
The voice of it can be the person. It can be every man. It can be your husband. It can be making the voice of attracting.
Anaweza kuwa mke, anaweza kuwa baba yako mzazi, kuwa mama yako mzazi, kuwa shangazi yako, kuwa mpendwa wako, akafanyika sauti ya ubembelezi kwenye maisha yako.
It can be the wife. It can be your parent. It can be your brother. It can be your cousin. It can be your beloved. And it be the voice of attracting in your life.
Na hiyo sauti ya ubembelezi mwisho wa siku inakuingiza gharama.
And that voice of it will give you to cost you now.
Tunakwenda kumwona mtumishi wa Mungu Samsoni.
Not to see the servant of God in Samson.
Pamoja na kwamba alikutana na simba kule porini, akampasua pasua, maana alikuwa nazo nguvu za Bwana, maana alikuwa nazo nguvu za Bwana bado, alikuwa hajasikia sauti ya ubembelezi bado, alikuwa anatembea na Bwana bado.
You meet with the lion in that of the forest. It will separate now. Because having the power of God. Having the power of God still. I have not hear the voice of attracting. If you're walking with the God, he separates the
Akapasua simba.
Your life.
Ni nani ambaye ni Delila maishani mwako?
Who is the Delilah in your life?
Ni nani ambaye anafanyika kukubembeleza maishani mwako ili kukuondoa kwenye kusudi la Mungu aliloweka ndani yako?
Who can now make you now to attract you now in your life? In order to remove the purpose of God that I put in you.
Ni nani Delila maishani mwako ambaye anataka kiondoe kitu cha Mungu ndani yako?
Who is the devil of your life? Can remove the things of God in you.
Bwana alichokiweka kiondolewe na sauti ya ubembelezi.
God make you to be removed. And the voice of attract.
Ninapoendelea kuongea mahali hapa, endelea kuzitafakari njia zako.
When you are proceeding to talk here, just proceed to dedicate your ways.
Habakuki anasema kwamba zitafakarini njia zenu, zitafakarini njia zenu.
That the things you know about it. That you meditate now in your ways.
Angalia kwenye maisha yako, ni nani Delila ambaye ni mbembelezi wako ambaye kuliondoa kusudi la Mungu kwenye maisha yako?
That is in your life. Who is the Delilah who is attracting? You can remove the purpose of God in your life.
Ni nani?
Who is?
Anaweza kuwa ni jirani yako akafanyika Delila, akafanyika Delila, akafanyika Delila.
It can be your neighbor, can be make it. It can be now make the day. It can be make the the Bible from Judges.
Soma kitabu cha Waamuzi sura ya 16.
Ikawa baada ya hayo akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki, jina lake akiitwa Delila. Nao wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakamwambia, "Mbembeleze upate kujua asili ya nguvu zake nyingi, na jinsi tutakavyoweza kumshinda, tupate kumfunga na kumtesa, nasi tutakupa kila mtu fedha 1,100." Delila akamwambia Samsoni, "Tafadhali funga kwa kamba mbichi saba ambazo hazijakauka bado, hapo ndipo nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu." Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamletea kamba mbichi saba zisizokauka, naye akamfunga nazo. Na yule mwanamke alikuwa na watu katika chumba cha ndani wakimwotea. Basi akamwambia Samsoni, "Wafilisti wanakujia." Ndipo akazikata zile kamba kama vile uzi wa pamba ukatwavyo ukiguswa na moto. Basi hiyo asili ya nguvu zake haikujulikana. Delila akamwambia Samsoni, "Tazama, umenidhihaki na kuniambia uongo. Sasa tafadhali niambie, waweza kufungwa kwa kitu gani?" Akamwambia, "Wakinifunga tu kwa kamba mpya ambazo mtu hakufanya kazi nazo, hapo ndipo nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu." Basi Delila akatoa kamba mpya akamfunga nazo, akamwambia, "Wafilisti wanakujia Samsoni." Na wale wenye kuotea walikuwa katika chumba cha ndani, naye akazikata akazitupa kutoka mikononi mwake kama uzi. Delila akamwambia Samsoni, "Hata sasa umenidhihaki, umeniambia maneno ya uongo. Niambie sasa, waweza kufungwa kwa kitu gani?" Akamwambia, "Ukivifuma hivi vishungi saba vya nywele za kichwa changu katika mtande wa nguo." Basi akazifunga kwa msumari, akamwambia Samsoni, "Wafilisti wanakujia." Naye akaamka usingizini, akaung'oa ule msumari na ule mtande. Mwanamke akamwambia, "Wawezaje kusema na kupenda na moyo wako hauko pamoja nami? Umenidhihaki mara hizi tatu, wala hukuniambia asili ya nguvu zako nyingi." Ikawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku na kumudhi, roho yake ikadhikika hata kufa. Ndipo alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akamwambia, "Wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu." Delila alipoona ya kuwa amemwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akatuma mtu akawaita wakuu wa Wafilisti akisema, "Njoni huku mara hii tu, maana ameniambia yote aliyonayo moyoni mwake." Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamwendea, wakachukua ile fedha mikononi mwao, naye akamlaza usingizi magotini pake. Kisha akamwita mtu akavinyoa vile vishungi saba vya nywele za kichwa chake, akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka. Kisha akasema, "Samsoni, Wafilisti wanakujia." Akaamka katika usingizi wake akasema, "Nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyoosha." Lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha.
Asante. Kanisa, haleluya. Tumeona haya maandiko matakatifu.
Inatueleza habari za Samsoni.
The Holy Scriptures is explained for us. He was born and he grew up, and he met with the lion and his separated.
Akakua, akakutana na simba, akampasua pasua. Akakutana na mwanamke aliyekuwa chaguo lake, akabadilishiwa.
He met with the woman, that was his choice, and he changed.
Akachoma mashamba ya Wafilisti kwa moto, akawaua watu 1,000 kwa taa ya punda.
And he burned their homes of Israel fire. Walking 900,000 people festival.
Mpaka inafikia hapo sura ya 16 mstari wa 4 kwamba ikawa baada
Verse 16, chapter 4. And when after those,
ya hayo kupita, Samson anakutana na mwanamke anaitwa Delila.
when after that to pass, Samson meet with a woman called Delilah.
Lakini Delila kwa kweli alikuwa sio mwanamke wa kwamba alimjia alimpenda, lakini alienda pale Delila kwa maagizo maalum.
And on the night of the information, but give the order now to give the money.
Alikuwa ameahidiwa pesa. Alikuwa ameahidiwa pesa kwamba nenda kambembeleze, nenda kampeleleze, asili ya nguvu zake ni nini, akwambie tunaweza kumpata na kumfunga nguvu zake zikaondoka.
Because he promised the money. Go and entice me. Go and not inspect for him the nature of his power. You tell him now, that to remove that power.
Maana mtu huyu anatusumbua, anatutesa, anatuhangaisha.
Because that man is difficult for us. It's difficult for us.
Nini asili ya nguvu zake?
It's what the nature of his power.
Asili ya nguvu zake ni nini?
The nature of his power. What is the nature of his power?
Tunataka tujue siri iliyoko ndani yake.
We need to hear the secrets that you in him.
Kafanye namna kama jinsi ilivyo wanawake tunajua kubembeleza.
Know and everything. That will be now woman going to be out to entice.
Tunajua wanawake kubembeleza.
We know how to entice.
Haleluya, wanawake shangilia, piga makofi kwa Bwana. Mwanamke ana sifa ya kubembeleza.
The woman has the character of enticing.
Hiyo ni sifa yetu.
That is our character.
Kama alivyokuwa Delila, na sisi ndivyo ilivyo, tunajua kubembeleza.
That was like your Delilah. And the same for us, we know how to entice.
Labda tuwe hujamwamulia huyu baba, hawa ni watu wazuri mno.
The they are good.
Yaani ukimwamulia anabadilika tu.
When you are now dealing with him, he will change.
Samsoni na nguvu zake, Samsoni na utisho wake, Samsoni na uwezo wake.
Samson with his power. Samson with the threatening. Samson with his might.
Kwa Delila akanyosha mikono, kwa Delila akanyosha mikono.
For the Delilah is raising his hand. For the Delilah is raising his hand. He was being now near.
Alisogelewa na mwanamke Delila, akaambiwa tafadhali Samsoni,
He was being close to the woman Delilah. Woman, please Samson. Tell me your power.
Samsoni, niambie akili ya
Tell me the nature of your power.
Haleluya!
Hallelujah.
Mwanamke anajua kubembeleza,
The woman will know how to entice.
iwe kwa kutumwa au kwa kudhamiria, mwanamke anaweza.
You may do it to be by giving order how to entice. The woman entice.
Ukiona kwamba hujafanikiwa, hujaamua, mwanamke anaweza.
You know now you have not decided. The woman.
Tunamwona mwanaume Samsoni anasarenda, pamoja na kwamba aliambiwa na mama yake, aliambiwa mwanangu, tafadhali usije ukajaribu kusema siri ya nguvu zako, usije ukajaribu kunyoa, maana hii ni nguvu yako.
You see the man is a Samson The one is the mother. This is my son, please. Don't try not to talk of your secrets about your power. You need to share now with your hairs.
Kunyoa nywele, huu ndio uhai wako mwanangu.
To cut now the hairs of your life.
Lakini mbele ya mwanamke Delila, Samsoni alishusha kofia.
But before the woman Delilah, Samson have the cap.
Kanisa, haleluya!
Church, hallelujah.
Kanisa, haleluya! Ninaomba nikutafakarishe mwanamke asubuhi ya leo.
Let me now let you dedicate young ladies.
Ninaomba nikutafakarishe mwanaume asubuhi ya leo.
Let me now to dedicate in this one.
Ni nani maishani mwako Delila ni nani?
Who is the leader in your life?
Mabinti, Delila maishani mwenu ni nani?
The ladies, whether you're the leader in your life,
Ziko sauti zinabembeleza kama za Delila.
there is the voices who entice man.
Kina lengo kinatakiwa kile kitu kilichoko ndani yako kiondolewe.
The purpose is needed in something that you need to be removed.
Lengo ni nguvu zako za kiroho ziondolewe.
The intention is the spiritual power to be removed.
Lengo ni kiroho chako mama kiondolewe.
The spiritual power to be removed.
Lengo ni nguvu zako za rohoni ziondoke.
The intention of spiritual power to be removed.
Lengo ni utumishi wako uondoke.
The purpose in your ministry to be removed.
Lengo ni ibada zako ziondoke.
In your service to be removed.
Iko sauti ya ubembelezi,
There is a voice of enticing.
wala usikubali.
Don't agree.
Tunamwona mwanaume Samsoni alisarenda.
You see the man Samson of surrendering.
Aliposarenda mwanaume Samsoni, nguvu zake zikaondoka, maana nywele zake ndio ilikuwa nguvu zake.
When surrendered Samson, the power was removed. Because his hairs now the power.
Wewe nywele zako ni nini kwenye maisha yako?
Where is your now the hairs in your life?
Mwenzetu siri yake ilikuwa ni nywele.
The Samson nature was the hair.
Pengine inawezekana kuwa ni maombi, inawezekana kuwa ni utoaji, inawezekana kuwa ni ukarimu, ndio ikawa nguvu zako.
It may be your prayer. It may be your giving. So be your giving. It may be your power.
Sasa
He agreed.
Anakubali, ananyosha mikono.
He agreed. He arranged his hands.
Kwa kweli jinsi ulivyonibembeleza namna hii, sina namna, sina namna, lazima niuseme ukweli.
Because I'm enticing for this time, I don't have any protection. I don't have any otherwise. I must inform the truth.
Kwa mabinti inawezekana kuwa ni mahusiano, inawezekana kuwa ni mahusiano kabisa.
Let it be the relationship. It may be the relationship.
Akafanyika Delila, akafanyika Delila kwa mabinti.
It will make the relation. It will make the real ladies.
Mahusiano pengine uliokuwa umekuwa nao, ulisoma nao shule, wameolewa wote, umebaki wewe kama mtumishi wa Mungu alikuleta habari, umebaki wewe unajiuliza, mimi nimebaki peke yangu, ninafanyaje?
The relationship. Maybe that I have been with them. You have been with them now. You have been and been married. You have remained like the servant God of people. You have remained yourself. You are asking yourself, I am now living alone.
Kumbe hiyo sauti inayokuambia kwamba umebaki peke yako ni sauti ya Delila, ya ubembelezi, ambayo inataka ikitoe kile kitu alichoweka Bwana ndani yako.
What I can do? But the voice that telling you are alone. The voice of Delilah, of entice. That it will remove the substance that will make you to be removed, to be removed with the relationship.
Kiondolewe dada, kiondolewe na mahusiano. Unasema kwamba mimi atakayekuja ni huyo huyo napita naye,
You see that? It's not the come, I will go with him.
atakayekuja ni huyo huyo naondoka naye, maana niliozaliwa nao leo miaka 28 sasa, leo miaka 30 sasa, nitaolewa na nani?
Anyone that will come, I will go with him. Because that upon it is 28 years now, it is 30 years now. How can they me?
Hata hawanioni.
I cannot me.
Unaanza kugawa namba zako hovyo hovyo barabarani.
You got your number in the very bad in the Lord.
Nilikaa na mabinti siku moja nikawaambia, nilikuwa nawafundisha, nikawaambia kwamba dada, na leo narudia tena.
I don't like sitting with the ladies I will not told them. I told now sister. And today I will try again.
Nafikiri leo sio siku wanakumbuka, si ndio mabinti eh?
And they remember this.
Nilisema kwamba msiwe mnagawa namba zenu za simu huko nje.
I told them, but not supply your phone number in that house.
Usigawe namba ya simu kwa mtu usiyemjua.
Not now give your phone number to them.
Anaweza kufanyika kuwa Delila yule.
You can be the day.
Namba umeitoa mwenyewe ndio, lakini ikifika jioni hiyo hiyo namba yako akawa Delila usiku huo, ikaanza kuandika meseji, ikaanza kuandika SMS za kuambia kati ya wanawake, kati ya wanawake, kati ya mabinti ambao tunakutana nao duniani, ni wewe nimekuelewa, ni wewe nimekuelewa.
You provided your number yourself. But when you get the evening, when you get the night, it will be the night and night. You cannot write message. You have to continue the message. Between of the woman, between of woman. Among the ladies are making them. Ladies have understood you. I have understood you.
Unaandikiwa meseji inafanyika sauti ya ubembelezi.
You have been writing the message to you. To make the voice of witness.
Huyo kumbe alikuwa ni Delila, ametumwa kwako, ameagizwa kwako, afanyike kama vile mchumba na kutaka, anataka kutengenezea maisha.
That was the devil. That is sent to you. That is sent to you. Make like the protection of you. Make not to make your life for you.
Kumbe ni Delila ameandaliwa, kumbe ni Delila amekusudiwa.
But in the day of being prepared, that is the people
Acha kiondoe kilichoko ndani ya moyo wako.
to remove the substance that about meant nothing.
Haleluya mabinti, haleluya mabinti.
Hallelujah, ladies of
Usigawe namba yako ya simu hovyo.
Don't provide your phone number.
Umpe mtu uliyemwamini kwamba huyu namwamini, nimpe namba yangu ya simu.
But give the number that you person that you believe.
Unagawa namba hiyo. Jamaa moja tu nitoe namba, maana ya mkingo anaweza akajipatia katika huyu.
Let me now provide my number that the God that is that you.
Wewe. Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya. Mwanaume Samsoni.
And man Samson.
Mwanaume Samsoni anasarenda.
Man Samson is a lady.
Nguvu zako ni nini?
What is power?
Ninaongea na mwanamke hapa asubuhi ya leo.
I'm talking to the woman in this morning.
Naongea na mwanaume hapa asubuhi ya leo.
Talking to the man in this morning.
Asili ya nguvu zako ni nini?
Not the nature of our blessing of the hair.
Mwenzetu zilikuwa ni nywele. Wewe asili yako, asili ya nguvu zako za kiroho ni nini?
For you, nature of spiritual power, what is?
Je, ni maombi?
It's a prayer.
Na kama ni maombi, mbona umeshaacha?
It's a prayer one until now left it.
Je, ni utoaji?
It is for offering.
Kama ni utoaji, mbona umeshaacha?
One of you now to offer.
Umeshasikia kwamba kumtumikia Mungu wala hakuna faida.
But this is now to say that not have any profit.
Tangu nitoe sijaona chochote.
Starting of our providing not anything.
Tangu niombe sijaona hata majibu.
You have seen not the answers.
Tangu nihudumie wachungaji sioni faida.
When ministry now shepherd anything.
Zaidi na tunazidi kuwanenepesha wachungaji.
Don't you to be made not to God.
Kumbe hiyo ni sauti ya ubembeleza, sauti ya Delila.
So that is the voice of interest of Delilah.
Wala usikubalie, maana ni sauti ya kukutoa kwenye mpango wa Mungu.
Don't agree. It's a voice that will leave the purpose of God.
Ni sauti ya kukuondolea kile Bwana alichoweka ndani yako.
It's a voice that can remove the purpose of God.
Hiyo ni sauti ya ubembelezi.
The voice of interest.
Wala usisikilize mama, wala usisikilize baba.
Don't listen for it one. Don't listen that man.
Kile Bwana alichoweka ndani yako kinatamaniwa na wengi.
What God are making you. If you be not beside many people, if you are being to be all the demons, they are wanting.
Huduma yako wanaitamani mapepo na majini, wanaitamani, wanataka kuinyonya, wanataka kuiondoa kama zilivyoondolewa nguvu za Samson alipotolewa nywele zake.
They are not to not supposed like the Samson of being removed by cutting the hair.
Nywele zake zikaondoka, nywele
His hair she be pulling off.
The hairs be
Alipoambiwa mimi ukinifunga kwa kamba mbichi, mimi ukinifanyia hivi na hivi, aliwaambia ukweli.
and when you be for one thing, when I do this thing, tell me the truth.
Mtu anayetaka kukunyonya nguvu za kiroho au utumishi wako ulionao, ibada zako ulizonazo wewe na Bwana, wewe ulikuwa hukosi ibada, ulikuwa hukosi maombi, wewe ulikuwa huachi kutoa wewe, lakini umeshasikia manong'onezo ya kina Delila, umeshamsikiliza Delila amekunong'oneza na wewe ukakubaliana.
The one quick absorb the power of the servant that you have. The minister, your service and I know you not attend service. You not have good. You miss not service. But you have listened to the voice of Delila. You have now listened to Delila. You have now given us his voice.
Ile sauti ya ubembelezi huwa haiji siku moja, huwa haiji siku moja.
And you agree. That entice you not arrive for one day. Not arrive to one day.
Kumbuka hata Samson aliambiwa sio kwa siku moja.
Remember the Samson have not everything for one day.
Biblia inasema kwamba akaambiwa siku ya kwanza, akaambiwa siku ya pili, akaambiwa siku ya tatu, mwisho wa siku anainua mikono, lakini haikuwa siku moja.
The first day told the second day told, the third day told, the end of day already. And not for one day.
Na wazinzi ndivyo walivyo.
Even the absolute, that's your own side.
Wewe mwanaume hakutongoza kwa siku moja, ni wachache sana wale wa siku moja mtu akaenda naye.
The message for one day to approach you. The one that approach you.
Mara nyingi ni siku zinaenda, unaandikiwa SMS na wewe unajibu.
And many times in your phone, you be written the message to you.
Na kwa kweli SMS zina nguvu.
And the message have the power.
SMS zina nguvu kuliko kupiga simu.
The message have the power without calling the phone.
Mimi nawaambia kafuatilieni.
And help you that follow this.
SMS zina nguvu kuliko kupiga simu.
The message have the power more than the phone.
Alafu SMS hazina aibu.
And the message are not ashamed.
Simu ina aibu.
To call on the phone is ashamed.
Na maana mengine mimi naweza nikakupigia simu nisikwambie kwenye simu naona haya.
I can call you because I not because I'm ashamed.
Lakini nikijikuta kuandika kwenye SMS ninayaandika na yale ambayo ukisoma
But when I write the message, I write everything that you really read it. When you read them, you say, for him or
sema ni yeye au nimtazamie mwingine? Ni yeye au nimtazamie mwingine?
him or is another.
SMS zina nguvu.
The message have the power.
SMS zina nguvu.
The text have the power.
Kwa hiyo ushawishi wa kina Delila hauanzi kwa siku moja.
So the interest of the leader not one day.
Ni siku nyingi unafuatiliwa, ni siku nyingi unabembelezwa, unaandikiwa ujumbe, unaandikiwa SMS dada, unaandikiwa SMS mama, unasema kwa kweli, maana na huyu mwanaume mwenyewe haelewi.
It's when days and people. It's when you be enticed. You be given message. You be given the text. You be written the message, man. You say this is I don't understand.
Maana kama naweza kuvaa kanga mpaka naigeuza katikati,
If I can wear this cloth, now I return this need.
alafu na huyu hapa anaonyesha kunijali,
And then this one, you show me now to handle me.
anaonyesha kunijali.
You show me now to handle me.
Ukiangalia upande wa kwanza uliopo na upande wa pili uliopo na unaoambiwa kuna matumaini, alafu kuna sauti za ubembelezi, alafu kuna SMS nzuri.
When you see the first side that you are, and the second side you are, that you be given. You have now, but there are religious voices, and there are very good messages.
Yamkini hata huyo mume wako hajawahi kuandikia SMS wewe.
Maybe that your husband not you live like the animals in your home.
Mnaishi kama vile wanyama nyumbani. Sasa unampata huyu kaka, naanza kusema sasa mbona kama jamani moyo nasikia kumwemweleka.
You give them this brother.
Sauti za ubembelezi,
The voice of interest.
sauti za ubembelezi.
The voice of interest.
SMS zina nguvu, asikwambie mtu,
The message have the power, not be told to anyone.
asikwambie mtu.
Don't be even the other one.
Kama unafikiri kwamba naongea uongo, kajaribuni.
If you think I'm a liar, just a try.
Kajaribuni, sio kwa wadada, sio kwa wanandoa, kajaribuni, mtaniletea habari.
Just a try, not the partners of them. Just try this and you give the message.
SMS zina nguvu.
The message have the power.
Simu hivi nikikupigia simu, halo heri, Bwana apewe sifa.
By calling the phone is the information by home.
Habari za nyumbani kwako? Jacqueline hajambo.
Jacqueline is not well.
Ila nikiamua kukuandikia SMS, hata kama umenikwaza nikaamua kuandika SMS, naweza nikaandika maneno magumu sana kwenye SMS kuliko ambapo ungeongea kwa simu.
But if I now decided to write the message to you, even if I have now offended you, I can then write the difficult message. But to talk by phone.
Maana SMS hainaga aibu.
Because message nothing share.
SMS hainaga aibu.
The message after the attention.
Alafu niwaambie wamama na wadada, niwaambie wamama na wadada asubuhi ya leo,
And me now men and sisters, the woman and sister this morning,
huwa nashangaa sana, sio ni kwa nini
I wonder from time, I don't know why.
wanaume sio wapoje.
The men, how, I don't know how it can.
Yaani unaweza kukutana naye kwenye Muda wa saa 2 usiku au saa 3 usiku
The meet now in darkness or in the praying now in the night, tell you that I love you.
anakwambia nimekupenda, lakini wakati anakwambia kwamba nakupenda ni gizani.
But tell me I love you in the darkness.
Sasa kama ni gizani, amejuaje kwamba mimi nimekamilika kwenye viungo vyangu?
As long as in the darkness, I know if I am complete all the parts,
Je, kama na chongo
if I don't have any organ, or I'm understand very well.
hapa nakwambia nimekuelewa mno, umenielewa gizani.
I do understand you in the darkness.
Kanisa, haleluya! Kanisa, haleluya! Hayo yapo hayapo? Nisihame kwenye ujumbe wangu asubuhi ya leo.
Let me move now for my message. In this morning,
Basi asubuhi ya leo,
Lord,
asubuhi ya leo ninapoenda kwenye hitimisho, ninapoenda kwenye hitimisho, mama, Delila wako ni nani kwenye maisha yako?
this morning of the day, when I go to the conclusion, when I go to the conclusion, so the leader in your life now,
Kwenye huduma yako ni nani ambaye amefanyika kuwa Delila?
so your ministry will that make the
Ni nani amefanyika kuwa Delila kwenye maisha yako, ambaye anakunong'oneza akitaka kuondoa nguvu zako, akitaka kuondoa utumishi wako, akitaka kuondoa ibada zako, akitaka kuondoa maombi yako, akitaka kuondoa huduma yako?
leader, that make be the leader in your life. That now give the best voice. You need to remove your power. You need your ministry. You have to remove your ministry. You have to remove your prayers. Remove your ministry.
Ni nani Delila?
Who is the leader in
Ninapoendelea kuongea mahali hapa, nafikiri wewe mwenyewe unayo majibu kwamba kwa kweli hiki hapa kimeshakuwa Delila kwenye maisha yangu.
I'm going to put in here have answers for this leader of my life.
Maana hivi nilivyo sio mimi, maana hivyo ulivyo sio wewe.
That I am not myself. What I'm seeing not you.
Niliyekuwa na kujua kwamba ulikuwa unapenda ibada, ulikuwa unapenda maombi, ulikuwa unapenda kutoa, ulikuwa unakarimu wageni.
That I'm new. You like the service, like the prayers, like to offer, like to cast the you have now left.
Leo hii umeshaacha, leo hii umeshaacha.
You have left it now.
Ulikuwa unapenda mikesha, leo nyumba ya Mungu inalala katika hali ya ukiwa na utupu.
Like now working. You need the peaceful are empty now.
Wanawake wamelala nyumbani, wanaume wamelala nyumbani.
The women are not themselves.
Kwa nini?
The men are sleeping in the home.
Walisikia sauti za ubembelezi.
Why? The listen of the enticing voices.
Ulisikia sauti ya ubembelezi pembeni inakwambia hebu tafuta hela, utahangaika mambo ya kanisani mpaka lini?
They listen enticing voice as that you find demand. You will be trouble in this church and
Hiyo haikuwa sauti yako, hayo yakuwa ni mawazo yako, yalikuwa ni mawazo ya Delila.
not your voice, not your thoughts. The thoughts of devil.
Anataka kiondoe Bwana alichoweka ndani yako.
You need to remove now. God now will put in you.
Kikishaondolewa unabaki mwanadamu wa kawaida.
After being moved, you will be the ordinary man.
Tunamwona mwanaume Samsoni, tunamwona mwanaume Samsoni baada ya kusema ule ukweli, asili ya nguvu zake, asili ya nguvu zake, Delila anasema kwamba haya Wafilisti njooni, nimeshamaliza kazi, kazi niliyoianzisha nimeimaliza, njooni sasa.
You see the man Samson. See the man Samson. After the truth, the nature of his power, the nature of his power. When the leader said, now please come and complete the work. The work has started initiated, now I have concluded. Come on now.
Biblia inasema kwamba Wafilisti wakaja, Wafilisti wakasogea, wakamkamata Samsoni, wakamtia pingu, wakamfunga pingu.
Bible says, the Philistines come. The Philistines are now close. And they attacked Samson. And gave him up glory. He closed now his, not even end the close.
Haikuishiwa kufunga pingu, wakamtoboa macho, wakamtoboa macho, wakamtupa gerezani, wakamtupa gerezani.
He now looked at their eyes. He looked at their eyes. And put in a prison. He made now to prison.
Akaanza kusaga ngano, anaanza kusaga ngano.
And now to reaching the now to reach the wheat.
Waziri wa Bwana aliyekuwa na kwenye maombi leo anasaga ngano, aliyekuwa anakamata simba la wali anasaga ngano, leo anaanza kusaga ngano akiwa chini ya walinzi, akiwa chini ya walinzi anasaga ngano.
Who was the person in the prayer now to wheat. He was kept the lion and the priest to get the wet. He began to wheat. When under the security, he climbed the wheat.
Kwa nini?
Why?
Aliruhusu sauti ya ubembelezi,
He was allowed now the voice of angels.
aliruhusu sauti ya ubembelezi,
He was allowing now the voice of angels.
aliruhusu Delila akachukua nafasi, vikanyofolewa vile vilivyokuwa ndani yake vikaondoka.
He allowed now the devil take that position. He removed something that already now be
Biblia inasema kwamba eti kwamba nitajinyoosha, nitajinyoosha kama siku zingine, lakini alikuwa tayari Bwana ameshafanyaje?
Bible says, I will be now. I will be now. And the every day that I do. Let my God be now.
Ameshamwacha, amebaki mtu wa kawaida.
I have the ordinary now.
Pengine na wewe nguvu zako za kiroho mama zimeshaondoka siku nyingi, nguvu zako zimeshaondolewa, utumishi wako umeshaondolewa, ibada zako zimeshaondolewa, huduma yako imeshaondolewa.
Maybe your spiritual power moved this long time. Maybe your power being moved. Your ministry now moved. Your things are being moved. Your ministry have been moved.
Maana ulipatia nafasi Delila, ulipatia nafasi roho ya ubembelezi ikachukua nafasi kwako mama.
Because you are giving the chance for them. You are giving the enticing voice. And to take chance in you now.
Ndio maana uko hivyo leo Siku nyingi, ni siku nyingi.
It is so many days. So many days.
Dada yule alipoolewa, siku zikaenda, siku zikarudi.
That is how to be married. The days have gone. The brother is come.
Yule kaka hakupata mtoto kwa yule mama, akaanza kusikia sauti za ubembelezi kutoka kwa ndugu zake wa ukoo, toka kwa baba yake na mama yake.
But the brother not get child for that man. Going to hear the voice of witness from his presence of his relatives, from mother and father.
Anaambiwa, mwanangu sikia, hata unazidi kukua mwanangu, siku zinazidi kwenda mwanangu, unazidi kuzeeka mwanangu, hauna mtoto, hebu jaribu utoke.
Tell my son, listen. The person now to grow. The days begin to go. You are going to need to become elder. You don't have the child. Just try not to be out.
Utashobana na urokole mwanangu mpaka lini?
How to be in correct be the Christian out.
Urokole mwanangu mpaka lini?
Christianity out the
Wadogo zako wote wana watoto mwanangu.
Your young brothers have children.
Hiyo ni sauti ya mama inaongea.
That is the voice of mother talking.
Wadogo zako wote wana watoto mwanangu.
Your young brothers have the children.
Wewe mke wako amekuwa hazai kama miaka 10 imepita.
And your wife has not been born.
Miaka sasa 10 imepita.
10 years now passed.
Miaka 10 sasa imepita.
10 years have passed now.
Unaenda wa 11.
You are going now with the 11th year.
Tafuta mwanamke mwingine.
Just find another wife.
Sauti ya ubembelezi ni kama vile ni kweli, kiuhalisia ni kweli.
That is the voice of it. It is the truth. It is like the truth.
Hata zile sauti ambazo zinatujia mpaka maishani mwetu tunasema kwamba ila jamani, hili ni la kweli, kumbe sio kweli, ni sauti ya adui.
The truth, but it's not true. The voice of enemy.
Kinataka kile kitu Bwana alichoweka ndani yako kiondolewe, kiondolewe.
It needs something that you got to make you to be removed.
Kinaondolewa na ndoa, kinaondolewa na mtoto kukosekana kwenye ndoa.
How can be removed? It's not from the children. To be now into marriage.
Yule kaka akanong'onezwa, akasikia sauti ya ubembelezi, akasikia sauti ya mama.
That brother shall be listen into his voice. Listen to the voice of mother.
Mama ametumiwa na Ibilisi kama Delila alivyotumiwa na Wafilisti.
The mother will like the day of the Christian.
Delila alitumiwa, lakini akilenga pesa.
The day of what you are the It is your mother.
Ametumiwa mama yako mzazi kukwambia huyu mwanamke muache.
You tell this woman
Yule kaka bwana alimuacha mke wake kwa siri.
that the brother have left his wife.
Niwatie moyo wanaume ambao uko mahali hapa, pengine kwa namna moja ama nyingine hamjapata watoto.
It will encourage all men that we maybe for one another have not get the child.
Nawaambia kwamba bado Yesu yupo, wala usishawishike, wala ukisikia sauti ya Delila inakunong'oneza, mwanangu, tafuta mke mwingine, maana basi unazidi kuzeeka, ulikuwa kijana, leo ni mzee, tafuta mke mwingine.
Still God Jesus here. Don't be enticed. Don't listen to the voice of the devil. It tells you now that find another wife. You have 1 year youth. Today you are elder. Just find another wife.
Yule kaka alikubaliana mawazo ya mama na ndugu na jamaa, akatoka kwenye ndoa kwa siri, akaondoka kwenye ndoa kwa siri, akaenda kwa mwanamke mwingine, akapata watoto wake wawili kwa siri.
That the brother now the voice of his mother. He went out in marriage in the secret. He moved now in the marriage of secret. He moved for another wife. He got two children. This comes your not present.
Ipo, ninamwamini mume wangu 120%.
I believe my husband 100.
Ninamwamini, hicho kitu hakipo.
I believe him. That becomes your not present.
Yule dada mpaka alihama na kanisa, sema msiniletee mambo yenu ya hovyo.
That you that is don't bring your bad things here.
Ninamwamini mume wangu, ninamwamini mume wangu, nitoreni ujinga wenu, hebu nipisheni mimi.
I believe my husband. I believe my husband. Just remove your bad words. Just make me now well.
Lakini siku zikaenda, akaja akajua kwamba ilikuwa ni kweli.
But in days is coming, I come it through.
Moyo unauma.
The heart is
Lakini kwa nini? Alisikia sauti ya ubembelezi, sauti ya ushawishi.
listen the interest voice. The voice of the
Mimi ninavyokuambia, yule mama alishawahi, alishakufa.
I told you nothing on the world can die.
Mchungaji akasema kwamba kifo cha fafe fifo fu, alishakufa.
The things of other people, they have died on Prophet people have died.
Fafe fifo fu, yule mama alishakufa. Kwa nini? Alikufa na presha.
Something is here.
Lakini chanzo ni nini?
What is the source?
Baba alisikia sauti ya ubembelezi, kwambia mwanangu unazeeka, mwanangu unakuwa, tafuta mwanamke mwingine.
The father have listened to his voice. Hey, my son, you are going to be elder. You are called. Just find another wife.
Hebu basi nikwambie asubuhi ya leo, ninapoenda kufikia hitimisho, tafakari njia zako, tafakari maisha yako, tafakari utumishi wako, tafakari ibada zako, tafakari utumishi wako.
Let me tell you this morning, when I'm going to meet my conclusion, meditate now your ways. Meditate your life. Let things about your meeting. Things about your Meditate now your meeting.
Ni wapi ambapo umesikia sauti ya ubembelezi?
Where have you listened to the eating voice?
Leo hii umekaa unanisikiliza, lakini kimsingi unasema mama mchungaji, ni kweli mimi sikuwa hivi mwanzoni, nguvu zangu zimeshaanza kuondoka.
You have seen and listened to me in front. Listen now I was not in the beginning. My powers are not to be removed.
Kwa nini zimeshaanza kuondoka?
Why can't you be removed?
Umemruhusu yule mbembelezi, umesikia sauti pembeni inakwambia jambo achana nalo, kumbe ni sauti ya adui.
You have now listened. You are listening to this voice of Israel. Just to live that. That is the voice of enemy.
Samson akanyolewa, Samson akanyolewa, nguvu zake zikaondoka.
Son of be now cutting. Have we shaped now? His power is gone.
Asema nitajinyosha, nitajinyosha.
I will be right now. I will be right my man.
Yamkini wewe unakuta unasema leo nataka niombe, unaingia kwenye maombi ya masaa 24.
Maybe now it's time going to enter 24 hours prayer.
Unasema nitajinyosha kama siku zingine.
I will be now ready in the old days.
Unakuja inafika muda tu ile wa saa 6 unalemewa na njaa.
But you need for the noon.
Kumbe nguvu yako ilishaondoka, Baki mtupu, sio yule wa mwanzo, sio yule wa zamani.
But your power will gone. You are still empty. You are not a big man. You are not a old man.
Nguvu zako zimeshaondolewa.
Your power will be removed.
Sema nitajinyosha kama siku zingine.
I will be for all days.
Lile jambo halikuwezekana, maana nguvu zilikuwa zimeshaondoka.
That is something not to do. Because the power of God already gone.
Bwana alikuwa tayari ameshamuacha.
Because the Lord has left you.
Nikutie moyo asubuhi ya leo, nikutie moyo asubuhi ya leo, mwanamke na mwanaume, haijalishi unayopitia, pengine kwenye ndoa,
Let me encourage you this morning. Let me encourage you this morning. A man and a woman, regardless that you passing in your marriage,
pengine maisha magumu ndio, wala mama usishawishiwe kuwa na ndoo kichwani ambaye ni mme, alafu mkononi kibongonya.
maybe that is life. Don't be attractive in the own house, but in your heart you have the less
Hicho kibongonya, hicho kidombora kitakugharimu mama, kitakugharimu mama, achana nacho.
That is our It will cost you. It will cost you.
Amua leo maamuzi ya kweli, ubaki na mme tu kichwani ambaye kama ndoo.
Decide today the truth decided. Just remain with husband now.
Usikubali kibongonya cha pembeni kwamba huyu ni wa matumizi.
Don't take another nearby. This type we use it.
Usikubali mama, kuna gharama inakuja, kuna gharama.
Don't agree, woman. There is a cost that comes. There is a cost that comes.
Mchungaji nakumbuka kwenye maelezo yake hapa anasema kwamba ukitaka kuasi ni rahisi mno, ukitaka kuwa mpagani ni rahisi mno.
See the explanation of a shepherd. When you need now to be God, when you need to be a partnership in chosen,
Ni kuvieti tu vya wokovu, kuende tu kuja pa pombe.
you have to need alcohol.
Weka tano, weka ngapi, tayari umeshakuwa mpagani, kufumba na kufumbua.
That you make five now. You are going to be partnership by using 25.
Ila kukipandisha kiroho chako, ila kupanda kule juu kumtafuta alipo Bwana ni kazi ya ziada.
But you have to increase in your spirit. But you want to go out to find the God. It's not an extra You saw the Samson.
Tunamuona mwanaume Samsoni, tunamuona mwanaume Samsoni anakamatwa, anakamatwa, anapelekwa gerezani, anaanza kusaga ngano, anaanza kusaga ngano.
The Samson will be attacked. Will be attacked. Will be arrested in the prison. And then I to be the prison. He grinding the prison.
Alipokuwa mle gerezani, ikafika siku ya kwenda kuabudu Mungu wao Dagoni.
Going to the prison. They are ready now to worship the God Dagon.
Wanakwenda kuabudu Mungu wao Dagoni. Wale watu kwanza wanafurahia ushindi, walifurahia ushindi, wamempata Samson aliyekuwa mtesi wao.
They want now to worship the God Dagon. They want now the victory. They rejoice in the victory. But the people now, they are getting Samson now in the liberty.
Naona yamkini leo wako maadui zako wameshaanza kufurahia,
Maybe your enemies are going now to rejoice.
maana hivi ulivyo sio wewe, umeshaliwa tayari, nguvu zako zimeshaondolewa, watesi wako wameshaanza kufurahi.
Because that you are not yourself. You have already beaten. Your power will be removed. Your enemies have already now to rejoice.
Walienda kumfanyia sherehe Mungu wao Dagoni, wakaenda kumtolea sadaka, wakaenda kutoa sadaka, wakakaa kwenye jengo kubwa wakifanya sherehe kwamba leo ni siku ya kumtolea Dagoni Mungu wetu sadaka.
They are going now to make that celebration of They go to offer the offering. Offer the offering. Going to the very big building, the building the ceremony. It is of providing for God Dagon.
Sasa na Samsoni tunamtoa huko gerezani aje leo, aje angalau atuburudishe, aje angalau atuburudishe, acheze kidogo mbele yetu, acheze kidogo mbele yetu, maana tumempata aliyekuwa mtesi wetu, aliyekuwa adui yetu, aliyetuhangaisha, tumempata leo.
The Samson, they are moved now to the prison now. Come now to prison. So that to entertain us. To dance before us. To dance before us. Because of getting him, who was our enemy? Who was our enemy? Who was tribulating us? We have getting today.
Wakaletwa Samson,
And Samson is taken now.
akaletwa Samson, akaletwa Samson.
He be taken now. He be taken now.
Biblia inasema Samson akaletwa kama ilivyo kawaida ya watu vipofu, maana alikuwa hana macho tayari.
Bible says that Samson be taken. Like to be now that the he was a blind and not have eyes.
Akaja akashikwa mkono na yule mtu aliyekuwa pembeni yake, kaambia twende leo, tunakwenda leo huko, tuna sherehe.
And go and planting the hands. And planting on the windows. Let us go now. We are going now there. We have the ceremony.
Lakini lengo lao ni nini?
But in the intention what is?
Wanataka kacheze, wafurahie uwepo wake.
We need now to dance. To rejoice in now his presence.
Aliyekuwa amewatesa, aliyekuwa amewahangaisha, leo yuko mikononi mwao, leo yuko mikononi mwao.
Who are now to for them. He was now to liberate for them. Today the family they have. Today the family they have.
Akafika pale mbele za watu, na yeye kwa hekima,
And reach now before people. And therefore the intelligence.
maana Biblia inasema kwamba nywele zake zikaanza kuota tena, zilizoondolewa zikaanza kuota tena, nguvu zake zikaanza kurejea, nguvu zake zikaanza kurudi tena.
His hairs are going not to grow again. But was be removed, he going not to grow again. His power is going to come again. His power is going to return again.
Alipokuwa pale kama kipofu, alipokuwa pale kama kipofu, akajua kufika muda wa kutumika, kwamba anatakiwa hasa aje kwenye uwanja acheze, aje kwenye uwanja acheze, atufurahishe na sisi tufurahi, maana tumemtia kwenye mikono yetu.
When he's here like a blind, when he's here like a blind, and now to the ground to dance. Now the ground to dance. To make us rejoice. And us rejoice. Because I'm getting out to our hands.
Akasimama pale Samsoni akiwa anapasa papasa, akamwambia yule msaidizi wake, akamwambia tafadhali, ninaomba unisogeze kwenye ile nguzo ambayo na hili jengo inasimama kwa ajili ya hizi nguzo.
Stand here, Samson. When he now touched and the party please, I need, I call. Take me now to that pillars of the take me now.
Ninaomba unisogeze, ninaomba unisogeze pale ili nijitegemeze pale.
Adjust me now in order to depend
Lengo Ya kisasi.
Tell God today I revenge.
Pengine macho yako yameshatobolewa, unatembea papasa papasa, nguvu ya kiroho haipo tena, huduma haipo tena kwako.
Maybe your eyes have opened. You are looking by touch The power of God about again. The ministry not about you.
Unaona ni kawaida, sio kawaida.
You see, it's not ordinary.
Umeshatobolewa macho, umeshanyolewa nywele, umeshabaki mtu wa kawaida.
You have always been on the eyes. You are here started You are very ordinary.
Mwambie Bwana, najilipizia kisasi leo.
Tell Lord, I revenge today.
Mwambie Bwana, najilipizia kisasi.
I revenge today.
Macho yangu haya mawili leo najilipizia kisasi.
My two eyes, I revenge them.
Omba usimame,
Stand up, please.
tutaendelea kesho.
We shall proceed tomorrow.
Samson anasema, Bwana nakusihi mara hii tu ukanirudishie nguvu zangu za kwanza.
Samson say, Lord, I beseech you, in this one, but return my power.
Akamwambia Bwana, Baba, naomba leo nijilipizie kisasi.
He tell Lord, my Father, I beg you, today let me revenge.
Waweza kumwambia Bwana wewe asubuhi ya leo, Baba, naomba nijilipizie kisasi.
You can't tell Lord in this morning, Father, let me revenge.
Huduma yangu Bwana imeshaondoka, nimeshabaki mtu wa kawaida.
My means have gone gone. I'm a very ordinary man.
Maombi kwangu yameshaondoka, ibada kwangu zimeshakuwa za kuotea.
My prayers have no meaning. My services have no meaning purpose.
Baba, naomba nijilipizie kisasi na adui aliyeondoa vitu vyangu vya kiroho, vitu vyangu vya asili Bwana alivyoweka ndani yangu.
Father, let my revenge and those enemies of my things spiritual. Nature spiritual, God made me.
Mwambie Bwana, leo najilipizia kisasi.
Tell God, today I will.